Mkoani Mbeya linamshikilia Mabula Joseph Stephano, huyu ana miaka 31 kwa kosa la mauaji. Ni kwamba tukio lilitokea tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2021 majira ya saa 1 asubuhi huko katika eneo la shule ya msingi Inyala lililoko maeneo ya Mbeya Vijijini, ambako mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Mwalimu Jema Meela, huyu ni binti mwenye umri wa miaka 36, mwalimu wa shule ya msingi ya Inyala, aliuawa kwa kukatwakatwa mapanga na mtuhumiwa Mabula Joseph Stephano ambaye alikuwa ni mzazi mwenzie. Jeshi la Polisi tunakemea vikali sana tabia hii ya ovyo iliyofanywa na huyu mtu kwa kumshambulia huyu mpenzi wake ambaye pia ni mwalimu Jema Meela na kumsababishia kifo chake kwa kile wanachokiita wao wenyewe kwamba ni wivu wa mapenzi. Sisi hatutaki kusikia swala la wivu wa mapenzi na tunatoa rai, wewe ukiwa na ugomvi na mwenza wako toa taarifa inakoeleweka, lakini wasii pia viongozi wa mitaa, wenye viti, lakini viongozi wa vijiji, watendaji wa kata, migogoro yoyote inayotokea ndani ya miji yetu tuwe wa kwanza kipaumbele kutoa ushauri, kusimamia hilo, na pale inakoshindikana basi taarifa zifikishwe vituo vya polisi ili hatua stahiki ziweze kutolewa. Tunawasihi sana, haya yatatusaidia hata walimu wa shule wenyewe wanapopata taarifa ya kwamba kuna tatizo la mwalimu wake linalohusiana na mambo ya fedha ya nyumbani. Jeshi la Polisi tumejipanga, tuna dawati la jinsia liko kwenye kila kituo cha polisi unachokiona. Peleka pale tatizo lako, karipoti ili liweze kutafutiwa suluhu. Sasa najaribu kuona tukio hili la pili katika mkoa wa Mbeya kujitokeza kwa ndugu wawili wanaojiita mtu na mpenzi wake wanauana. Sisi tunasema hii kwamba sio maendeleo, kwa sababu sasa ukiacha mtuhumiwa tutamshtaki kwa kosa la mauaji ili akipatikana na hatia pia apate adhabu kali. Lakini sambamba na hilo, mtoto ambao amezaa hawa wenza wawili anabaki kuwa yatima, hana mlezi wa kumlelea. Kwa hiyo tunajaribu kuona tunazidi kuipa serikali mzigo. Kwa hiyo tunasema kama polisi tutasimama imara kuhakikisha matukio kama haya yaendelee kujitokeza katika mkoa wetu wa Mbeya.
Kumekuwa na matukio ambayo yanajitokeza ya wananchi aidha kuuana kwa wivu wa mapenzi au wakati mwingine kuuawa. Tukio limejitokeza maeneo ya Inyala, maeneo ya Igurusi na hata Mbarali na maeneo mengine. Kama viongozi wa serikali tunakemea vikali sana mambo haya ambayo yanaendelea kujitokeza, kwa sababu ziko taratibu za kisheria ambazo unaweza ukaripoti jambo lako na haki ikaweza kupatikana. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, sasa hivi tunataka tuingie kwenye utaratibu wa kuendelea kuelimisha zaidi hasa ngazi ya kaya, kutokana na matendo haya jinsi yalivyokisiri, kwa maana kwamba mtendaji wa kata, afisa maendeleo ya jamii wa kata na viongozi wengine kama polisi kata. Kwa kabla mambo hayajajitokeza, tunataka tuunganishe taasisi hizo zote au viongozi hao wote au vitengo hivyo vyote ili tuweze kuungana kwa pamoja tuweze kukabiliana na jambo hili. Nimeona kuna mama mmoja ameuawa tena ni mwalimu, lakini na baba naye amejaribu kunywa sumu pengine pia hajafa. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna matukio kama yanajitokeza. Kitu kikubwa sisi tuwaombe wananchi wawe na uvumilivu, lakini pia jambo lingine ni kuhakikisha kwamba wanajitahidi kwa namna moja au nyingine, wakiona jambo limezidi sana, ni vyema ukaripoti kwenye vituo mbalimbali, hasa ustawi wa jamii, ili uweze kushauriwa vizuri zaidi. Sambamba na hilo, kuna vitengo vya kipolisi vipo, unaweza ukaenda ukaripoti, tukakuelimisha namna ya kukabiliana na changamoto hiyo. Maanake sasa inakuwa kwamba mtu anaua na yeye mwenyewe anajaribu kujiua, inashindikana, anabaki kuwa hai, anaenda jela. Utakuta anaenda kufungwa kifungo cha maisha. Lakini sambamba na hilo, mimi kama mkuu wa mkoa naendelea kukemea vikali matukio hayo, na nisingependa yaendelee kujitokeza, kwa sababu yanavyoendelea kujitokeza sisi tunaonekana kwamba yani sisi wenyewe kwamba hatujitambui. Kwa hiyo inabidi kwanza wewe mwenyewe ujitambue kwamba unachokifanya sio sahihi. Vifo hivi vimeongezeka na sisi tutaendelea kupambana navyo kuhakikisha kwamba vinapungua katika mkoa wetu wa Mbeya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Ajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
+255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
+255 Global Radio.